Ninakusalimu rafiki mpenzi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshangilia Bwana kwa ajili yako kwa sababu amekupa nafasi nzuri ya uhai. Jina lake takatifu na litukuzwe sana. Naendelea kukualika katika kipindi kizuri ambacho tumeendelea kujifunza, wewe mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye umeendelea kutufuatilia kabisa katika mwendelezo wa masomo yetu ya Ondoa Jiwe, kwa namna ya pekee ambavyo Mungu ameanza kutufundisha. Na hata wakati uliopita tuliweza kuangalia jinsi ambavyo Yesu aliweza kumtembelea yule kiwete ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Hata alipoenda kukutana na Yesu, Yesu aliweza kubadilisha maisha yake. Hata yale ambayo yalikuwa hayawezekani, Yesu akayafanya yakawezekana tena. Hivyo tukasema ya kwamba pamoja na magumu tuliyo nayo, tunaye Mungu ambaye tukimwendea yeye anaweza kutupigania na kutupatia ushindi. Kwa hiyo tukamwona huyu mgonjwa ambaye amekuwa pale kwa miaka 38 akiwa hana tumaini, amekata tamaa, amevunjika moyo, haelewi ni wapi maisha yake yangepata msaada. Lakini tukaona ya kwamba Yesu, licha ya kwamba alialikwa katika tukio la kijamii la ile sherehe na ile sikukuu, Yesu hakukaa kwenye sikukuu, bali moyo wake ulihusika zaidi, aliguswa zaidi na maisha ya wanadamu, aliguswa zaidi na maisha yetu, na hivyo akaenda kubadilisha historia ya baba huyu mwanaume huyu ambaye amekaa pale kwa miaka mingi. Yesu akamtangazia kwa neema yake ajitwishe godoro lake akawa mzima. Leo tena na somo la pekee ambalo natamani tuweze kuliangalia. Natamani Mungu tena akayabariki maisha yetu zaidi na zaidi, akaonekane katikati yetu akitupatia ushindi na baraka nyingi zikaonekane katikati ya maisha yetu. Tunapoenda kuomba basi tuweze kuomba. Yehova Mungu wetu, Baba mtakatifu wa mbinguni, asante kwa wakati huu mzuri uliotupatia mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji huyu ambaye anaendelea kutufuatilia. Ninaomba baraka na neema kwa ajili yake. Mungu kasimame kwa ajili yake, ukimpatia ushindi, neema yako ikaonekane katikati ya maisha yake. Tunapokuwa tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu, Ondoa Jiwe, Baba wa mbinguni, na leo ikiwa ni sehemu hii nyingine ya sita, Baba, uyapokee maombi yetu, upokee mikutano hii, ukatuweke huru kwa utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naitwa Mchungaji Sebastian Henry Mhomi na namba zetu ni zile zile 0764 12 6698. Karibu sana pia katika mwendelezo wa somo la leo. Tunakutana na somo la pekee na kisa kizuri katika kile kitabu cha Yohana sura ya 9 na ile aya kwanza hadi ile aya 12. Tunakutana na kisa kizuri hapa ambacho kitakuwa mbaraka katika maisha yetu, kitatusaidia zaidi kumuona Mungu wetu huyu ambaye aliyapenda maisha yetu kwa namna ya pekee hata akatoa maisha yake pale msalabani, mimi na wewe tuweze kuwa huru. Yohana sura ya 9 ile aya ya kwanza inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, ni mtu huyu au wazazi wake? Maana alizaliwa kipofu. Sasa wanaenda katika wakati wanapita sehemu hiyo, wanamuona kijana mmoja ambaye amekuwa kipofu, na wanafunzi hawa walimfahamu toka zamani ya kwamba alikuwa hali hiyo kwa miaka mingi toka alipozaliwa. Wanamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu kijana na hawa wazazi wake? Kwa sababu katika tamaduni za Kiyahudi waliamini shida, magonjwa, ulemavu na mambo yote ambayo yalitokea magumu kwa watu, waliamini ya kwamba ni matokeo ya dhambi ambayo ilifanywa na wazazi au ilifanywa na mtu husika. Kwa hiyo hata walipokuwa wanamuuliza Yesu, walihitaji awapatie uthibitisho, maana yalikuwa ni Mungu aliyajua hata yaliyopita na yanayokuja, kwamba ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu kijana au wazazi wake. Lakini Yesu hakuendana na mitazamo na tamaduni zao walivyokuwa wakiamini na wakifundishana ya kwamba uovu au hatia au magonjwa au ulemavu au kuwa kiwete au kuwa kipofu ilitokana na dhambi iliyotendwa. Licha ya kwamba yako magonjwa Yanayopatikana kulingana na makosa ya dhambi tunayofanya. Lakini ulemavu na matokeo mengine ya hatia zetu au hutokana na ulemavu au upungufu wa mambo fulani katika maisha yetu, si kwa sababu ya dhambi ambazo tumezitenda. Maana utakuta mwingine anasema, oh, huyo kijana huyo haya amempata, alitenda dhambi sana. Sio hivyo. Mengine shetani analeta hata kama usingetenda dhambi. Dunia hii ilipoanguka dhambini imetuletea matokeo ambayo tumeendelea kuhangaika, tukihangaika kila siku kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Anasema bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Hasa kumbe Yesu anawapa mtazamo mwingine nje na mtazamo ule ambao walikuwa wakiufanya wa kitamaduni, ya kwamba kumbe matokeo ya dhambi au matokeo ya hatia hayakuwepo tu kwa sababu baba au wazazi au kijana au mtu husika alitenda dhambi. Kumbe kuna mengine Mungu anaruhusu kwetu ili sisi atusaidie kuelewa mapenzi ya Mungu na Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo akaambia kwamba huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Kumbe aliachwa vile ili pia kazi ya Mungu ije itendeke, Mungu aweze kutukuzwa. Yesu akaendelea hapo kuambia ya kwamba imetupasa kuizifanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza kufanya kazi mtu. Usiku waja ambao mtu hataweza kufanya kazi. Kwa hiyo hata sasa ni majira ya mchana, neema ya Mungu bado iko wazi, mlango wa rehema umetolewa. Ni wakati wako kuipokea neema hii ya Mungu na kupokea hii nafasi ya upendeleo iliyotolewa ili kufanyia toba maisha yetu ya dhambi, maana saa za mchana bado zipo. Wakati unaokuja hatutaweza kufanya mahubiri tena, hutaweza kusikiliza, maana ni mwishoni mwa kufunga mwa historia ya ulimwengu. Mstari wa 7 akamwambia kwamba, akamwambia ule mstari wa 6, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anajitambulisha yeye kama nuru ya ulimwengu, kwamba yungali yuko katika maisha yetu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope la macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyo si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Yesu anakutana huyu pamoja na wanafunzi wake, anamwambia ya kwamba anatema mate, anachanganya tope. Yesu anapokuwa anashughulika na maisha yetu, yuko tayari kufinyanga tena, yuko tayari tena kutuchonga na kututengeneza, yuko tayari kutengeneza tope tena kwa ajili ya maisha yetu. Maana alipomuumba mwanadamu alimtengeneza kwa tope, kwa udongo, akapulizia pumzi ya uhai. Na alipokutana huyu ambaye alikuwa hawezi toka alipozaliwa, Yesu katema mate akiwa ni muumbaji, akatengeneza tope la macho, akampaka ndani ya macho yake, na yule kijana akatoka akiwa anaona. Akamwambia kanawe katika birika huko hekaluni ambalo makuhani walitumia katika ibada zao. Na alipokuwa ameenda, aliponawa akapata kuona. Majirani wakauliza, huyu si ndiye aliyekuwa akikaa pale akiomba? Wengine wanasema ndio yeye, wengine wanasema huyu atakuwa anafanana naye. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Kuna nyakati ambayo Yesu atatutendea maishani, hata watu wa kawaida yatawachanganya. Kuna mambo ambayo Yesu atakapokuwa ametutendea maishani, atakayonitendea mimi, lazima wewe atakuchanganya. Lakini kuna mambo ambayo Yesu akiyatenda, Yesu ambayo atayatenda, hata wewe utashangaa, utajua tu ya kwamba nalikuwa hivi, lakini Bwana ameniweka huru.
Hakuna gumu lolote ambalo kwako linaweza likamshinda Mungu. Anatamani tuiondoe mawe ya viburi, tuondoe mawe ya kutokuamini yaliyoziba katikati ya njia, ili ya kwamba Yesu asiweze kutuona, asiweze kuona upofu wetu, na upofu wetu ni wa namna gani, ili Yesu aweze kutupaka matope tena, ili tutembee, tuweze tukiwa tunaenda tukiona, tuishangilie utukufu wa jina lake. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, yule mtu aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi? Akasema, mimi sijui. Yesu ni habari ya mjini. Walioenda kwake hawawezi, aliwawezesha. Walioenda kwake wamekata tamaa, aliwatia moyo. Walienda kwake ambao ni wagonjwa, aliwaponya. Walioenda kwake ambao wamevunjika, wamekata tamaa, hawana tumaini tena la maisha, alitangaza maisha mengine kwa ajili yao. Na ndiyo maana kijana huyu alipokuwa akimhoji sana, anamwambia ya kwamba mimi mtu mmoja nimekutana naye anayeitwa Yesu, nilikuwa kipofu, akagusa macho yangu, na sasa mimi ninaona. Na sasa mimi ninaona. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyekuwa haoni, aliyepata kuona, wakawaita wazazi wake, jamani, mnamfahamu huyu mama fulani, huyu ni mwanao, ehe, imekuwaje? Maana hata wazazi waliogopa, maana Wayahudi walikuwa na desturi ya kwamba kama ulikuwa mgonjwa, ulikuwa kipofu au kiwete, walikuwa wanatambulika kwenye nyumba za ibada, ili ya kwamba unapopona lazima ukajionyesha kwa makuhani ya kwamba wewe umepona, sio kipofu tena, sio kiwete tena, wewe sio, hauna ukoma tena. Kwa walipaswa kwenda huko. Lakini kipofu huyu alipokuwa amefumbuliwa macho akaanza kuambia habari za Yesu ya kwamba nilikuwa siwezi, yeye aitwaye Yesu alipaka matope kwangu, nikaenda nikanawa, akaniweka huru. Kumbe Yesu anapotutendea uponyaji anatupa jukumu dogo tu la kwenda kunawa, na hatunawi kwa namna yoyote. Kwa wale ambao hatujabatizwa, anatuambia tuzaliwe mara ya pili, ya kwamba mimi inawezekana nimedumu katika maisha haya. Anatamani ya kwamba unapoenda kuoga, unapoenda kunawa maisha ya ukoma na kudhika dhambi ndani ya ubatizo, yeye anatamani kuanzisha maisha upya tena. Ukoma na upofu wa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, yeye anakuwa yuko tayari kutuweka huru na kutusafisha. Kwa hiyo Wayahudi hawa wakawaita wazazi wake, wawaulize, wawahoji, imekuwaje? Habari hizi zimekuwaje? Kwa nini huyu amepata kuona? Kuna jambo gani limetendeka? Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyefumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi hawa wakaona sasa, jamani, isiwe shida, isiwe jamu hapa mjini. Huyu ni mtu mzima, anajua aliyemponya, anaweza kuongea, muulizeni ajieleze. Kuna mambo ambayo Yesu akitutendea hatutaweza kueleza hata siku moja. Kuna mambo ambayo Yesu anayatenda leo kwa namna ya kawaida hautaweza kumsimulia mtu akaamini. Mwaka jana, mwaka 2020, mwaka jana mwezi wa 6, nilipokuwa Pasiansi pale, mtaa wa Pasiansi, tukawa na juma la maombi pale, tukailika watu waje kwa ajili ya maombi. Na tulipokuwa tunaendelea na maombi, watu wakaja. Akaja kijana mmoja ambaye alikuwa na muda mrefu amekuwa kiziwi, masikio yake hayawezi kusikia. Amesoma, akitaka kuongea na wewe anaandika kwenye karatasi. Ukishasoma alichoandika unamjibu kwa karatasi tena. Kwa hiyo mazungumzo yake mnaongea kwa kuandika, maana masikio yameziba, hawezi kusikia tena. Alipokuwa ameletwa kwenye lile juma la maombi pale Pasiansi, akasema, mchungaji, natamani uniombee na mimi natamani kupata kuona.
Natamani nipate kusikia. Alipokuwa amesema hivyo, tukamwambia unamwamini Yesu? Akasema mimi ni Muislamu lakini namwamini huyo Yesu. Tukamwambia endelea kuja hapa na kesho asubuhi tutakuwa na maombi maalum kwa ajili yako. Tukaja pale asubuhi yake, yule kijana akaja na jirani yake. Tulipokuwa tumeimba nyimbo tukaomba yale maombi, baadaye yule kijana tukamchukua na wazee wa kanisa na mchungaji mmoja alikuwepo. Tulipokuwa tumeenda kwa ajili ya huduma yake ya kuomba naye, nikawaambia wale wazee wa kanisa ya kwamba natamani tufanye kituko cha Yesu ambacho Yesu alifanya, tufanye sisi leo kama wanafunzi wake. Wakasema tunafanyaje? Nikamwambia leteni maji ya kunywa. Wakaita maji, tukamimina kwenye kikombe, tukasema natamani tuiombee maji haya, alafu tachovya kidogo tumdondoshee kwenye masikio, alafu tuombe kama Yesu alivyowapaka watu wakaona, tuone na sisi kama Yesu anaweza akafanya. Nilikuwa na imani hiyo. Nikamwambia hivyo wazee, wakasema haina shida. Wakaleta maji, nikashikilia, nikaomba pale, nikachovya kidogo, nikaweka sikio la kushoto matone mawili. Nikamwambia mzee mmoja na wewe weka. Naye mzee akaweka, japokuwa alikuwa na hofu sana. Tukamaliza tukaomba pale hiyo masaa hayo, ile kijana akaondoka. Aliporudi kesho yake, alirudi sikio la upande wa kulia linasikia, lakini ile sikio la upande wa kushoto lilikuwa halisikii. Anakuja pale anaongea, anasema ninaomba tena yale maji mniwekee, ninaomba myamwagie kabisa mengi, kwa sababu anasema mlivyofanya jana nishangaa huku kutoka uchafu mwingi, sikio langu limepona, ninasikia sasa. Na miaka mingi niliwahi kusikia kipindi cha nyuma masikio yangu yakaziba, nina miaka 6 sasa inaelekea 7. Nikamwambia mzee, sikio lako halijasikia, inabidi urudie. Akasema kwa kweli mchungaji, mimi jana sikuwa na imani, niliweka tu naguna moyoni kwamba ngoja niweke isije kawa shida, ndio maana halijasikia. Kwa hiyo wewe endelea tu na hili zoezi, mimi siwezi. Kwa hiyo nikachovya yale maji tena nikamdondoshea ile sikio, tukamwombea yule kijana na wazee wa kanisa. Aliporudi siku ya Alhamisi, alirudi masikio yake yanaona. Yule kijana, familia moja ikawa imemnunulia Biblia, na yule kijana yeye na ndugu zake wawili wakabatizwa kwenye kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Mpaka leo wanamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Wakati Yesu anapotutendea, hatutaweza kuelewa ametenda kwa namna gani. Yesu anapokuwa ameshughulikia maisha yetu, hatutaweza kujua, hatutaweza kufanya, na hatutaweza kuelezea watu wengine amefanya namna gani. Tutajua tu ya kwamba nilipelekwa kwa Yesu, nikaombewa, mimi ninaona. Na Yesu anatenda hivyo. Na Yesu akitenda, hatendi tena afu karudi tena kuwa mlemavu au kuwa kipofu au kuwa kiziwi. Si kama miujiza ambayo inazungumzwa leo. Mtu anaombewa, kesho tena anaenda anaombewa, anaombewa, anaombewa. Lakini kwa Yesu kwake kuna uzima na afya, kwake nuru inapatikana. Ile aya 22, wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi. Ndiyo sababu wale wazazi wakasema, mtu muulizeni, yeye ni mtu mzima, yeye mwenyewe ataweza kujizungumzia. Mstari ule wa 24 anasema ya kwamba basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Maana waliona Yesu kana kwamba haendani na jinsi wao walivyokuwa wanaenda na tamaduni zao. Wanaambia mpe Mungu utukufu, huyo mtu aliyekuponya ni mwenye dhambi, achana naye, mpe Mungu utukufu. Lakini sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Wayahudi hawa wanamwambia. Yule kipofu anasema ya kwamba basi yule mtu akajibu akawaambia, yeye ni mwenye dhambi sijui, ninajua neno moja. Ninajua neno moja kuwa mimi nalikuwa ni kipofu na sasa ninaona. Na hivyo ni mpaka tutakapofikia hatua tukaiona ile neema ya Mungu, tukarealize maishani mwetu ya kwamba anayeweza kututendea sio mtu mwingine, ni Yesu peke yake. Kwake tunapata nguvu, tunapata msamaha na ushindi kwa uwezo wa damu ya Yesu. Kwa hiyo huyu kipofu anamwambia kwamba basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja kuwa mimi nalikuwa ni kipofu na sasa ninaona. Tutaweza kueleza watu habari za Yesu atakapokuwa ametutendea maishani. Hatutazungumza habari zingine, sijui ni mchungaji nani kaniombea. Tutasema ya kwamba ni Yesu nilimuona katika vile vipindi vya masomo ya Ondoa Jiwe, nilimuona Yesu maombi yalipoombwa, Yesu alisikia nyumbani mbinguni akanitendea na mimi, na sasa ninaona upofu wangu, maisha yangu yale yote Yesu ameniweka huru.
Huyo Yesu anafanya kazi hata sasa. Huyo Yesu anafanya kazi hata sasa. Na mwezi tu uliopita tulikuwa pale Ukonga kwenye juma la kaya na familia. Ikaja familia moja kutoka kule Kitunda. Walipokuwa wamekuja, tukawa tunafanya maombi pamoja nao. Mama huyu alikuja na kijana wake ambaye alichezewa kule shuleni, akawa na muda mrefu hawezi kuona, akawa kipofu, hawezi kuona. Alikuja siku ya kwanza tukaomba nao, Jumapili tukaomba, Jumatatu, Jumanne. Siku ya Jumatano tukaamua kuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Tukamlilia Mungu asikie haja na kilio cha kijana huyu ambaye alikuwa ameingia kidato cha tano. Tulipokuwa tumeomba kwa uaminifu, siku iliyofuata, siku ya Alhamisi, yule kijana alikuja macho yamefumbuliwa na macho yake yanaona. Yeye na familia yote na ndugu wadogo zake wanne, baba na mama ile familia hawakuwa imani hii ya kwetu ya Sabato. Akaja mbele za Mungu ndani ya kanisa la Ukonga akamshuhudia huyu Yesu anaponya, sio kwa kuigiza, maana mwanangu alikuwa kipofu hawezi, lakini maombi ya juma hili Yesu amesikia na ameniweka huru mwanangu. Huyo Yesu aliyetenda huko anaweza kutenda kwako. Magumu uliyo nayo, shida ulizo nazo, yeye anazijali, anazijua mno. Mwamini tu, uruhusu, mpe moyo wako, yeye atakutendea na wewe utakuwa huru. Bwana akubariki. Endelea kufuatilia vipindi hivi, endelea kufuatilia na kusikiliza masomo haya, ukitufuatilia kwa kututazama. Mungu akubariki. Yeye Yesu yupo, anaweza kukushindia. Tuombe. Yehova Mungu wetu, Baba wa milele, asante kwa wingi na huruma, baraka zako za ajabu tena katika masaa haya. Asante kutupatia somo zuri la kijana aliyekuwa kipofu katika mwendelezo wa mahubiri haya ya ondoa jiwe ili Yesu ashughulikie maisha yetu. Baba, endelea kutufundisha, endelea kuondoa ukoma na upofu wa aina yoyote uliofunika maisha yetu. Upofu katika ndoa, upofu katika mahusiano, upofu katika malezi, upofu katika mambo yote ambayo yamefanya tusikuone wewe. Ukatangaze neno tu ndani ya wiki hii na juma hili la maombi haya, ukatuweke huru kwa utukufu wa jina lako. Hivi ndivyo tunaamini na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki. Naitwa Mchungaji Sebastian Henry Mhomi. Nikukaribishe, endelea kututazama na kusikiliza vipindi hivi. Bwana akubariki sana, na namba zetu ni 0764 12 6698. Bwana akubariki, uwe na wakati mwema.